Majina yangu ni Mariam Kilienyi, mimi ni event coordinator wa PIMEA. Na leo imekuwa ni baraka, imekuwa siku pekee sana na pendwa ambayo imeweza kutukutanisha wanawake wote. Na lengo hasa siku ya leo ni kuwatunuku tuzo watumishi wa Mungu ambao Mungu amewekeza vitu ndani yao kwa miaka mingi, wamekuwa wakimtumikia Mungu, lakini kuna hawa ma legend ambao wamekuwa baraka sana, nao siku yao leo kuwatunuku tuzo. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo.
Okay. PIMEA ni nini?
PIMEA tumesema sasa hivi tunaizindua, kwa watu wataijua baada ya uzinduzi.
Okay. Labda mliona kitu gani ambacho kinapelea kwenye gospel kwenye upande wa mama mpaka mmeona mfanye mwape tuzo, au ni kitu gani ambacho kimewavutia sana mpaka kuwapa tuzo?
Kwanza haya yalikuwa ni maono ya mtumishi wa Mungu Christine Mbelwa ambao Mungu alisema naye. Mungu akisema na mtu kitu anakupa cha kufanya. Kwa hiyo Mungu alisema naye na ndio maana ameweza kufanya hichi kitu.
Na ambao mnawapa tuzo ni akina nani na akina nani?
Tunawapa tuzo wa watumishi wa Mungu wa mama wachungaji ambao wamemtumikia Mungu kwa miaka mingi na wakasaulika. Leo tunaenda kuwatunuku tuzo, lakini pia waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wamekuwa baraka sana kwenye ufalme wa Kristo. Kwa miaka mingi wamemtumikia Mungu nao, lakini wamewika sana. Kwa hiyo tunatamani kupata siri kupitia wao, lakini pia kuwaheshimisha kupitia kile kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yao.
Okay. Kwa mfano ni waimbaji gani na wachungaji gani ambao watapata tuzo siku ya leo?
Wachungaji ni wengi.
Okay.
Wachungaji ni wengi, kina Mama Mwasota, kina Mama Kakobe na wengine wengi.
Ndio.
Waimama ni wengi kwa kweli.
Okay, waimbaji.
Waimbaji wako wengi, kina Bahati Bukuku, Jennifer Mgendi, Malkia Rose Muhando, si Upendo Nkone na wengi, yani ni wengi kwa kweli.
Okay. Okay. Basi bariki.
Na kwa nini mmeamua kuwapa wanawake bila kuwachanganya wanaume?
Maono haya kwa sasa tumeamua kuanza na wanawake. Unajua mwanamke ukimshika mwanamke tayari umemshika mwanaume. Kwa hiyo tumeamua kuanza na wanawake, lakini huko mbele na wanaume pia watakuwepo.
Okay.
Na mnatarajia kuwa na watu wangapi?
Yeah. Mpaka sasa tunatarajia na kuwa na watu sio chini ya 1000. Kama sasa hivi tu unaiona hii nyomi iliyopo. Kwa hiyo sio chini ya watu 1000 watakuwepo hapa. Yeah.